Vituko vya kakako vimenitosha. Tena vimenitosha kwa maana ya kunitosha, vimenifika hapa. Sina hamu hata ya kumuona.
Lakini shemeji, ili swala likupaswa kufika kwangu. Mlipaswa mkae muyazungumze muyamalize.
Shem, ndani chumbani kwangu mimi ambapo nalala mimi na yeye, nimemkuta na mwanamke mwingine. Nimemuona kwa macho yangu, alafu unaniambia tukae tuyamalize kweli? Wewe inakuingia akilini hiyo?
Na ndio maana akaamua kukuomba radhi, kwa sababu tayari ameshalijua kosa lake liko wapi. Jaribu kumfikiria basi.
Kwa hiyo huwa mnafanya makosa kwa kutegemea neno msamaha, si ndio?
Hapana Shemu, kumbuka kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndiyo kosa. Yeye amekosea na ameamua kukuomba radhi, eh?
Shem, tuchukue mfano, wewe ndio vaa hivi viatu vyangu mimi. Pap! Wewe hapo ndio umekuwa mimi, alafu umefanywa jambo kama hili, kweli utataka msamaha wake?
Hilo ni jambo ambalo lisilowezekana. Wewe utabaki kuwa wewe na mimi nitabaki kuwa mimi, eh? Jaribu basi kumfikiria mwenzako.
Nisikilize Shem.